Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa YouTube channel hii, utafahamu kabisa nimezungumza masomo mengi sana ya personal development au maendeleo yako binafsi, au self care, mambo ya kujijali wewe mwenyewe, na nimezungumza sana kuhusu happiness, kuhusu furaha, kuhusu vitu ambavyo vinaweza vikakupa furaha kwenye maisha yako. Sasa ninaomba nikukumbushe kwamba pamoja na kwamba una kiu ya kuwa mtu mwenye furaha, pamoja na kwamba una kiu ya kufanya mambo makubwa ukiwa kwenye furaha, ufanikiwe katika maendeleo yako, katika mahusiano, katika kazi, katika kipato na maeneo mengi, ni vizuri ufahamu. Mara nyingi nimesema kwamba furaha sio destination, furaha ni mchakato. Furaha sio sehemu unataka kwenda, unataka kufika. Furaha ni mchakato, yani ni kila tunapoamka, tunapotembea, tunapofanya mambo, tuko katika mchakato wa kutengeneza furaha yetu. Na leo natamani nikufundishe topic inayosema furaha yako imejificha kwenye maeneo haya matatu. Furaha yako, your happiness is hidden in these three very important areas. Furaha yako imejificha kwenye haya mambo matatu, na ukiweza kuyafahamu vizuri, ninakuhakikishia utaivua furaha yako kama unavyovua samaki. Utahakikisha furaha yako iko sio tu katika msimu au misimu kwenye maisha yako, itakuwa ni suala la maisha yako ya kila siku. Jambo la kwanza au eneo la kwanza ambako furaha yako imejificha, furaha yako imejificha kwenye nini unachofanya mara kwa mara. What we do often. What we do often. Kwenye vile vitu ambavyo tunavifanya mara kwa mara ndiko huko furaha yetu iliko. Na ndio maana tunawashauri watu wengi, tafuta kufanya kazi au kusomea kazi ambayo ni vitu unavyovipenda mara kwa mara kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vile vitu unavyofanya mara kwa mara ndiko huko ambako furaha yako ipo. Sasa jiulize, mara kwa mara wewe hufanya vitu gani? Kwa sababu hivyo ndio vinaweza vikawa source ya furaha yako. Sasa bahati mbaya, kama unafanya mara kwa mara vitu ambavyo huvipendi, unafanya mara kwa mara vitu ambavyo huvihusudu, vitu ambavyo hukuwahi kuvitamani, I'm telling you and I guarantee you, you will never be a happy person. Nitakupa mfano. Ukiongea kuhusu Chris Mauki hapa, napenda kufundisha, napenda kuzungumza kwenye kubadilisha maisha ya watu, napenda kushauri na kucounsel, na hivi ndivyo vitu ambavyo haipiti siku sijavifanya, haipiti siku sijavifanya, siku yoyote haipiti. Kwa hiyo I consider myself a happy person. Ninajiona kama mtu mwenye ninajiona sio kama, ninajiona mtu mwenye furaha sana kwenye maisha yangu. Na ndivyo tunajaribu kufanya the same kwa mke wangu, anaishi maisha hayo, watoto wangu tunawajaribu kuwapandia mbegu hiyo. Kwa sababu gani? Furaha yetu imejificha kwenye vitu tunavyofanya mara kwa mara. Lakini jambo la pili au eneo la pili, furaha yetu imejificha kwenye nini unachokipenda, what we love. Sasa naomba nikuulize swali, hebu jiulize, wewe huwa unapenda nini? Au unapenda kufanya nini? Kuna mtu ambaye ni mfanyakazi, let's say mwalimu, lakini anapenda sana ufugaji. Huyu mtu hawezi kuwa na furaha kwenye ualimu. Atakuwa na furaha anapoona mifugo inafanya kazi vizuri. Sasa huyu mtu angetakiwa a excel kwenye kufuga na sio kufundisha. Kuna watu ambao leo ni accountants, ni wahasibu, lakini deep down wanapenda kufundisha. Anapenda kukaa mbele za watu azungumze, na bahati mbaya kazi yake haimruhusu kukaa mbele za watu azungumze, mbele za watu afundishe, mbele ya wanafunzi afundishe, mbele ya kanisa ahubiri. Haimruhusu, inamfanya akae kwenye kompyuta akifunga mahesabu na kufungua mahesabu. Hawezi kuwa na furaha. Jitahidi kufanya vitu unavyovipenda, kwa sababu furaha yetu imejificha kwenye what do you do, what do you love. Unapenda nini? Unapenda kufanya nini? Nakumbuka Miriam alikuwa anapenda sana, sio alikuwa anapenda sana kupika.
Na kupika kwake kulikwenda beyond au zaidi ya kupika ili tule kama familia. Ana passion na kupika, anaweza akawaza kitu hichi ukiunga na hichi ukichanganya na hichi kikaleta recipe fulani, akatengeneza recipes nyingi sana ambazo yeye anatengeneza tu for fun. Tukawa tunamwambia you can even make money out of this. Akaanza kuanzisha madarasa ya kupika, akaanza kuandika kitabu cha kupika kinauzwa sana kwenye nchi hii kwa sababu ni kitu anachokipenda. Hahesabu muda wakati anafanya hicho kitu. Unajua, those are the things that we love. Huhesabu gharama, huhesabu hela, huhesabu, unafanya tu kwa sababu unapenda. Furaha yako imejificha kwenye eneo hilo. Lakini eneo la tatu na la mwisho ambako furaha yako imejificha, nini unachokitumainia? What do you hope? What do you have trust in? Or what we hope for? Yaani matumaini yako yako kwenye nini? Ni nini unachokitumaini? Kwa mfano, kuna mwingine tumaini lake liko kwamba ninapofanya kwa watu, ninapotoa, ninapowasaidia wajane, ninapowasaidia, yani tumaini langu kwamba hivi vitu vitarudishwa kwangu. Yani hapo ndiko ameweka tumaini lake, na kila anapofanya anaona matunda, kila anapofanya anaona matunda. Kuna watu wengine tumaini lake liko kwenye ninapomtumikia Mungu vinarudishwa vitu kwangu. Kwa hiyo kila anapofanya anaona matunda. Tumaini lako liko wapi? Usipokuwa na tumaini utakuwa pessimist, mtu ambaye yuko negative kwenye kila kitu. Leo utapita kwenye changamoto ya kupunguzwa kazini kwa sababu huna tumaini, huna tumaini, huna hope. Kwa hiyo unaona kabisa maisha yako yameshindwa. Utakuwa kwenye mahusiano afu yatapata shida, yatayumba, utaondoka kwenye hayo mahusiano, utakosa tumaini, utakuwa una furaha kabisa kwa sababu umeachwa. Lakini mwenye tumaini anajua kabisa mahusiano mengine yatakuja, nitapata mtu atakayenipenda na mimi nitapenda mtu mwingine, maisha yatakwenda vizuri. Nimepoteza baba, nimepoteza mama, nimepoteza kitu fulani, lakini Mungu atanirudishia, yatakuwa mambo mazuri tu. Tumaini ulilo nalo lina uwezo wa kuibua furaha yako kwa kiasi kikubwa. Hembu jifunze kuwa na tumaini kwenye kitu fulani ambacho ni chanya, kama tumaini lako kwa Mungu, tumaini lako kwenye kutoa, kwenye kujali, kwenye kugusa maisha ya watu wengine, itakusaidia sana kuwa na furaha katika maisha yako. Furaha yako imejificha kwenye haya mambo matatu. God bless you.